Mungu huwa anatumia watu, na ndio maana Mungu anatufundisha sana vizuri kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu at the end of the day Mungu anatumia watu. Hauwezi ukasema unamfahamu Mungu na unampenda Mungu na unagombana na watu. Mungu anapenda tuwe na mahusiano mazuri na watu, because at the end of the day God will use the people kukuinua wewe. Kama unafanya kazi, kuna mtu ana faili yako ambaye panapotokea recommendations ni mtu anasema huyu anafaa, ni mtu. Unaweza kuwa naomba kanisani, Mungu niinue, Mungu nisaidie, Mungu nipe promotion, lakini mwisho wa siku lazima kuna mtu. Na natakiwa ujue dunia imesetiwa hivyo. Usije ukadanganywa na mtu kwamba kuna miujiza inayofanyika bila watu. Hakuna muujiza bila mtu. Kwenye kwenda kwenye njia hizi utakutana na mtu hapo amekaa pale njiani. Say hello to the people on your way up, because you might meet the same on your way down. You know what I'm saying? Wasalimie watu ukiwa unapanda ngazi. Kuna hatari ya kukutana nao ukiwa unashuka ngazi. Kuna wengine hawapandi, wako tu njiani hapa. Ukiwa unapanda wewe waambie angalau halo. Kuna siku utakuwa unashuka ngazi hiyo hiyo, kuna wale hawakupanda, unawasalimia habari yako, anakuambia usishuke, ulipita hapa kutusalimia, usishuke, endelea kushuka. Sisi tuna maintain. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na mahusiano mazuri na watu, kwa sababu kila mtu utamhitaji wakati fulani, hata wabaya kwa ajili ya siku ya ubaya.